Quraish fi anfusiha, Makuraish wakasema katika nafsi zao, naam yuriduna al-ashara liyuslimuhum li Muhammad, hawa wataka wale watu 10 wampe Muhammad. Faqalu la lan yakuna hadha, wakasema hapana, hili halitaweza kuwa. Qalat al-yahudu fi anfusiha, mayahudi wakasema katika nafsi zao, naam Quraish turidu an taghdira bina, hawa makuraish watakutufanyia khiana hawa. Walidhalika la tu'tina al-ashara, na kwa sababu hiyo ndio hawatatupa watu 10. Fafatta Allah tabaraka wa taala ma kana bainahum min ahdin wa nasri wa nasara rasulahu sallallahu alaihi wasallam, akalichangua Allah tabaraka wa taala yale yaliyokuwa baina yao katika ahadi na akamnusuru mtume wake. Inda dhalika khadhalat Quraidha Quraisha wa khadhalat Quraish Quraidha wastamarra al-hisar. Ameelezwa katika sira ibn Hisham na katika tarikhi at-Tabari. Hapo ndipo wakawa kila mmoja amemnyima nusra mwenzake. Tumalizie kipengele kilichobaki. Wakana alayhi salatu wassalam qad ibtahala ila Allah, na alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallama amenyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maombi, alladhi Allah ambaye la malja'a illa ilayhi, hapana mahali pa kutegemea isipokuwa kwake. Wadaahu, na akamuomba Allah biqaulihi, kwa kauli yake, Allahumma, ewe Allah, kwa sababu Allahumma imekaa mahali pa ya Allah. Allahumma, ewe Allah, munzila alkitabi, mwenye kukiteremsha kitabu, saria alhisabi, mwepesi wa hisabu, ihzimil ahzaba, vishinde vikosi vya maadui, ihzimil ahzaba, vishinde vikosi vya maadui. Allahumma hzimhum, ewe Allah washinde wao, wansurna alaihim, na utupe ushindi dhidi yao, tunusuru dhidi yao. والحديث أخرجه الشيخان من حديث عبد الله بن أبي أوفى كما أشار ذلك في التعليق. وقد أجاب الله دعاءه، ناكيك الله aliitikia dua yake صلى الله عليه وسلم، فأرسل على الأعداء ريحا باردة، akapeleka kwa maadui, Allah akawapelekea maadui upepo wa baridi kali, upepo wa baridi, fi lailatin mudhlima, katika usiku wenye giza. Fakhafa al-arabu an tattafiqa al-yahudu ma'a al-muslimin, wakaogopa Waarabu wasije wakaafikiana Mayahudi pamoja na Waislamu. Wayahjimu alaihim fi lailati al-mudlahimma, na wakawashambulia wao katika usiku wenye giza kali. Faajma'u amrahum, wakaafikiana wakapatana katika jambo lao. Ajma'u kwa maana wakapatana, ittafaqu. Faajma'u au wakaazimia, yafaa kusema. Faajma'u amrahum, wakapatana katika jambo lao, ala rahili, juu ya kuondoka, kwamba hapa tusilale, hapa tuondokeni. Hawa Mayahudi sisi hatuelewi hawa, hawa wanaweza kuungana Muhammad wakatupiga sisi. Kwa usiku huu tuondoke, na hali ya hewa hiyo ndio hii baridi kali. Kabla ya yusbiha as-sabah, kabla ya kupambauka asubuhi. Walamma sami'a alayhi salatu wassalam ad-dawdaa fi jaysh al-adu, na aliposikia, wakati aliposikia mtume alayhi salatu wassalam kelele katika jeshi la maadui, qala li ashabihi, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaambia masahaba zake, la budda min hadith, hakuna budi kuna tukio, hakuna budi ila kuna tukio. Faman minkum yanzur lana khabara alqaum, ni nani miongoni mwenu nyinyi atakayetutazamia habari za watu hawa? Hudhaifa bin Yamani anasema katika usiku ule wa Ahzab kulikuja upepo mkali, waqar, na baridi kali. Akhadhatna rihun shadidatun waqar, ilitupata sisi baridi kali, upepo mkali na baridi kali. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala rajulun yatini bi khabari alqaum, je, hakuna mtu yoyote atakayeniletea habari za hawa jamaa? Ja'alahu Allahu ma'i yawm alqiyama, Allah atamjalia, atamfanya yeye awe pamoja na mimi siku ya kiyama. Kuna mtu yoyote hapa atakayetoka kwenda kuchukua habari za hawa jamaa, na Allah katika ujira atakaopata atakuwa na mimi siku ya kiyama. Fasakatna wala yujibhu minna ahad, tukanyamaza na hakumjibu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu yoyote, watoto kwa kimya. Thumma qala ala rajulun Yatina bi khabari alqaum, je kuna mtu yoyote atakayetujia na habari za hawa jamaa? Ja'alahu Allahu ma'i yawm alqiyama, Allah atamjalia yeye awe pamoja na mimi siku ya kiyama. Fasakatna. Faqala qum ya Hudhaifa, Mtume صلى الله عليه akasema simama ewe Hudhaifa, fa'tini bi khabari alqaum, uniletee habari za hawa watu. Qala falam ajid buddan idh da'ani bismi an aqum, asema sikupata budi yoyote sasa, kawa sina budi wakati aliponiita mimi kwa kulitaja jina langu, sikupata budi ya kusimama. Qala dhhab wa'tini bi khabari alqaum wala tud'iruhum alayya, akamwambia nenda uniletee habari za hawa jamaa, wala usiwahofishe juu yangu, usiwashambulie wao. Wewe nenda kachukua habari ulete, hata kama ukiwa na fursa wewe usifanye chochote, lete habari. Kwa sababu katika riwaya nyingine inaonekana kwamba atataja pia falamma wallaitu min indihi ja'altu kaannama amshi fi hammam ma ash'uru bil bard, asema wakati nilipogeuka kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam nikawa kana kwamba natembea min hammam, kutoka mahali penye maji ya moto, yani kama vile nimeoga maji ya moto. Kwa hiyo sihisi baridi yoyote sasa, na ilikuwa kuna baridi. Wa hadha tathbitu min Allah azza wa jalla. Qal hatta ataituhum faraitu Aba Sufyan yasli dhahrahu bin nar, nikawaendea wao mpaka nikamuona Abu Sufyan anauembeza moyo wake, nini mgongo wake, anaota moto. Fawada'tu sahman fi kabidi alqaus, nikaweka mshale wangu katikati ya upinde. Wa aradtu an armiyahu, na nikakusudia kumpiga ule mshale. Fatadhakkartu qawla Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la tudhiruhum alayya, nikaikumbuka kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tudhiruhum alayya, usiwashambulie wao au usiwatie hofu wao juu yangu. Walau ramaituhu la asabtuhu, na laiti ningemlenga ningempiga ningempata, kwa maana ningemuua pale Abu Sufyan. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimtakia Abu Sufyan afe Muislamu, kwa sababu alikuja akasilimu akawa ni mmoja katika maswahaba bora kabisa, akahudhuria baadhi ya vita pamoja na Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo anasema laiti ningemlenga yule ningempata pale, lakini nikakumbuka kauli ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam la tudhiruhum alayya, kwa hiyo nikamwacha. Sasa asema faraja'tu wa ana amshi aidan fi mithli al-hammam falamma ataituhu au ataitu akhbartuhu bi khabarihim, nikawa nikarejea nikawa natembea kana kwamba natoka katika sehemu ya maji ya moto, na nilipofika nikamueleza habari. Falamma faraghtu qarartu, asema wakati nilipomaliza qarartu, kwa maana nikalala mimi nikapata baridi. Faalbasani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min fadli abaa kanat alayhi yusalli fiha, akanivisha mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na sehemu iliyobakia katika nguo yake chakavu ambayo ilikuwa akiswalia. Falam azal naiman hatta asbahtu, falamma asbahtu qal qum ya Nauman, asema nikawa mimi naendelea kulala mpaka asubuhi. Nilipopambaukiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia, simama ewe mwenye kulala mno. Nauman kathiru naum. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyokuja katika sahihi Muslim, ndivyo ilivyokuja katika sahihi Muslim lafzi kama hili. Sasa hapa ameeleza kama hivyo, lakini inatofautiana kidogo. Kwa hiyo akamwambia wakana fihim fasakatu, narudi tena kwenye kitabu chetu, fasakatu, wakanyamaza, hatta karara dhalika thalathan, mpaka alipolirejea hilo mara tatu. Wakana fihim Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhuma au radhiyallahu anhu, na alikuwemo katika wao Hudhaifa ibn al-Yaman. Faqala alayhi salatu wassalam, akasema Mtume alayhi salatu wassalam kumwambia Hudhaifa, tasma'u sauti mundu al-lailati wala tujib, unasikia sauti yangu tangu usiku na wala hujibu, huitikii. Faqala ya Rasulullah Albardu shadidun, akamwambia Rasulullah, baridi kali. Faqala dhhab fi hajati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam waktashif lana khabara alqaum, akamwambia nenda katika kuitumikia haja ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na utuchunguzie sisi habari za hawa jamaa. Khabara waktashif lana khabara alqaum, na utuchunguzie sisi habari za hawa jamaa. Fakhatara binafsihi fi khidmati nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, akapitisha katika nafsi yake kumtumikia mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta talaa ala jaliyati alkhabar, mpaka alipoitokezea habari ile uhakika, wa anna al-a'daa azimuna ala ar-rihla, na kwamba maadui wameazimia kuondoka. Wallahu almuwaffiq. Falyu'adhdhin almu'adhdhin.
قال رحمه الله تعالى: هزيمة الأحزاب. وقد بلغ من خوفهم أن كان رئيسهم أبو سفيان يقول لهم: ليتعرف كل منكم أخاه وليمسك بيده حذرا من أن يدخل بينكم عدو. وقد حل عقال بعيره يريد أن يبدأ بالرحيل، فقال له صفوان بن أمية: إنك رئيس القوم فلا تتركهم وتمضي. فنزل أبو سفيان وأذن بالرحيل، وترك خالد بن الوليد في جماعة ليحموا ظهور المرتحلين حتى لا يدهموا من ورائهم. وأزاح الله عن المسلمين هذه الغمة التي تحزب فيها الأحزاب من عرب ويهود على المسلمين. ولولا لطف الله وعنايته بهذا الدين منة منه وفضلا لساءت الحال. وكان جلاء الأحزاب في ذي القعدة، وكان حقا على الله أن يسميه نعمة بقوله: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا. ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Hazimatul ahzab, hazimatul ahzab, kushindwa kwa vikosi vya maadui, kushindwa kwa vikosi vya maadui. Waqad balagha min khawfihim, na ilifikia hofu yao. Waqad balagha min khawfihim, na ilifikia hofu yao. An kana raisuhum Abu Sufyan yaqul, kuwa kiongozi wao Abu Sufyan anasema, yaqulu lahum, anawaambia wao. An kana raisuhum Abu Sufyan yaqulu lahum, kuwa kiongozi wao Abu Sufyan anawaambia wao, liyata'arraf kullu, liyata'arraf lamu al-amr, liyata'arraf kullu minkum akhahu, kila mmoja miongoni mwenu amjue ndugu yake, amjue kila mmoja miongoni mwenu ndugu yake. Liyata'arraf kullu minkum akhahu, amjue kila mmoja miongoni mwenu ndugu yake, yani kila mmoja amjue mwenzake hapo, tujuane, tutambuane. Waliyumsik biyadihi hadharan, waliyumsik biyadihi, na ushike mkono wake, hadhara min an yadkhula bainakum aduwwun, kwa ajili ya kutahadhari kuingia baina yenu adui, asije akaingia adui baina yenu. Kwa kila mmoja mshike mkono mwenzake. Waqad halla iqala ba'irihi, na hali ya kuwa ameshafungua kamba ya mnyama wake, ngamia wake. Waqad halla iqala ba'irihi yuridu an yabda birrahil, na hali ya kuwa ameshamfungua kamba ngamia wake, anakusudia kuanza kuondoka. Faqala lahu Safwan ibn Umayya, Safwan bin Umayya akamwambia, innaka raisul qaumi, hakika wewe ni kiongozi wa watu. Fala tatrukuhum watamdhi, usiwaache wewe na ukaondoka. Wewe ndio kiongozi, usije ukaacha watu hapa, mbona kuondoka haraka haraka. Fanazala Abu Sufyana wa adhina birrahil, akashuka Abu Sufyan na akatoa ruhusa ya watu kuondoka. Wataraka Khalid ibn al-Walid fi jama'atin, na akamwacha Khalid ibn al-Walid pamoja na kundi, liyahmu dhuhura al-murtahilin, ili waihami migongo ya wenye kuondoka. Liyahmu dhuhura al-murtahilin, ili waihami migongo wenye kuondoka, wasije wakashambuliwa kwa nyuma. Hatta la yudhamu min waraihim, ili wasiingiliwe kwa ghafla nyuma yao, ili wasishambuliwe kwa ghafla nyuma yao. Hatta la yudhamu, ili wasiingiliwe kwa nyuma kwa ghafla, ili wasiingiliwe kwa ghafla, min waraihim, kwa nyuma yao. Wa azaha Allahu anil muslimina hadhihi alghumma, akawaondoshea Allah waislamu huzni hii, allati tahazzaba fiha alahzab, ambayo walijikusanya, tahazzaba, walijikusanya fiha, kwa ajili yake, alahzabu, vikosi vya maadui. Asema wataraka Khalid ibn al-Walid fi jama'atin liyahmu dhuhura al-murtahilin, akamwacha nyuma, akamwacha Khalid ibn al-Walid pamoja na kundi la watu ili waihami migongo ya wenye kuondoka, hata la yudhamu min waraihim, ili wasiingiliwe kwa ghafla nyuma yao, wasije wakashambuliwa kutokea nyuma. Wa azaha Allahu anil muslimina hadhihi al-ghumma, na akawaondoshea Allah waislamu huzni hii, allati, huzni ambayo tahazzaba fiha al-ahzab, walijikusanya kwa ajili ya hilo vikosi vya maadui, min arabin wa yahud ala almuslimin, miongoni mwa Waarabu. Hao vikosi vya maadui vilitokana miongoni mwa Waarabu na Mayahudi dhidi ya Uislamu. Walaula lutfu Allahi wa inayatuhu bihadha ad-din, na lau kama si upole na rahma ya Allah wa inayatuhu, na msaada wake, bihadha ad-din, kwa dini hii, minnatan minhu, kwa kuneemesha kwake Allah, wa fadlan, na kukufadhilisha, la saati alhalu, ingelikuwa mbaya hali. Lau kama si hivyo hali ingekuwa mbaya sana. Wakana jalau alahzabi fi dhilqa'da au fi dhilqa'da, na kulikuwa kuondoka kwa vile vikosi katika mwezi wa Dhulqa'da. Wakana haqqan ala Allah an yusammiyahu ni'matan, na ilikuwa ni haki kwa Allah kuiita hiyo kuwa ni neema, biqaulihi, kwa kauli yake pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, enyi mlioamini, udhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Allah iliyoko juu yenu. Udhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema ya Allah iliyoko juu yenu. Idh jaatkum junudun, pindi walipowajieni nyinyi askari, jeshi, majeshi. Fa arsalna alaihim riha, tukawapelekea juu yao upepo, sisi tukawapelekea upepo. Wa junudan lam tarauha, na jeshi ambalo hamkuliona. Ijaatkum junudun, wakati alipowajia nyinyi majeshi au askari kikafiri hao. Fa arsalna alaihim rihan, tukapeleka juu yao upepo mkali. Wa junudan, na askari ambao lam tarauha, hamkuwaona nyinyi, tulipeleka malaika. Wa kana Allahu bima ta'maluna basira, na amekuwa daima Allah kwa yale mnayoyatenda ni mwenye kuyaona. Daima Allah anaona. Idh ja'ukum min fawqikum, wakati walipowajieni nyinyi kutokea sehemu yenu ya juu, tushaelezea juu ni wapi. Wa min asfala minkum, na kutokea sehemu yenu ya chini pia tumeelezea. Wa idh zaghatil absaru, na pindi yalipokodoka macho. Wa idh zaghatil absaru, na pindi yalipokodoka macho, mkawa mmekodoa macho.
Wabalaghat alqulubu alhanajira, na zikafika nyoyo katika mitulinga ya kifua. Watadhunnuna billahi dhununa, na mkawa mnamdhania Allah kwa dhana nyingi. Hunalika bituliya almu'minun, hapo walionjwa Waislamu, walionjwa waumini, walijaribiwa waumini, walipewa mtihani waumini, yote ni maana moja. Hunalika bituliya almu'minun, basi hapo walipewa mtihani, walionjwa waumini. Wazulzilu zilzalan shadida, na wakatingishwa kutingishwa kukubwa. Wa idh yaqulu almunafiqun, nakumbuka waliposema wanafiq, walladhina fi qulubihim maradun, na wale ambao mna katika nyoyo zao maradhi. Wa idh yaqulu almunafiqun walladhina fi qulubihim maradun, nakumbuka waliposema wanafiq na wale ambao kuna katika nyoyo zao maradhi, wamesema nini? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, hakutuahidi sisi Allah na mtume wake isipokuwa hadaa, tumehadaiwa sisi hapa. Wa idh qala ta'ifatun minhum, nakumbuka liliposema kundi moja miongoni mwao hao wanafiki, ya ahla Yathriba, enyi watu wa Madina, wakawa wanaambiana ya ahla Yathriba, enyi watu wa Madina, la muqama lakum farji'u, hakuna kufanya ukazi hapa kwenu, basi rejeeni, msikae hapa, rudini, msikae katika vita hapa, rudini zenu Madina. Wayastadhinu fariqun minhum an-nabiyya, na linaomba ruhusa kundi moja miongoni mwao wao kumuomba ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakwenda pale kikundi cha watu, yaquluna, wanasema inna buyutana auratun, hakika nyumba zetu ziko tupu, nyumba zetu ziko tupu, hakuna watu, kuna wanawake tu na watoto huku, hakuna wa kuwalinda. Wama hiya biaura, na wala hazikuwa hizo nyumba ni tupu. Yuriduna illa firara, hawataki, hawakutaka ila kukimbia tu. Yuriduna illa firara, hawakutaka isipokuwa kukimbia tu. Kwa hiyo tutaishia hapa, tutakuja kuendelea insha Allah kwenye darasa itakayokuja, Ghazwat Bani Quraidha. Tuone Bani Quraidha wamefanywa nini baada ya kuvunja kwao ahadi. Kuna Bani Quraidha alafu kuna Bani Mustaliq watakuja huko mbeleni pia nadhani. Allahu akbar. Allahumma laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina faanzilan sakinatan alaina وثبت الأقدام إن لاقينا إن المشركين إن الأولى قد بغوا علينا وإن أرادوا فتنة أبينا. Haya wameyachukua wakaitia katika wasilatu shafi.